Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom. Tunakuletea matukio yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Anawajaza tena.
Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
E bwana, Yanga haitaki masiara kabisa kabisa. Baada ya kuona timu nyingi za Afrika zinamendea mastaa wake wakali wakali, imeanza kuwapa mikataba mipya ili kuhakikisha ya kwamba hawang'oki Jangwani na kuendelea kupeperusha bendera ya kijani na njano. Kwa raundi hii wamemalizana na beki wao kisiki Dickson Job. Tayari Yanga imefanikiwa kumbakiza kipa wake Djigui Diarra pamoja na kiungo wa Uganda Khalid Aucho Doctor ambaye mikataba yao itamalizika mwaka 2024 kama ilivyokuwa ule mkataba wa Faisal Salum. Na baada ya hapo wamegeukia kwa Dickson Job na kumwaga mpunga wa maana ili kumbakiza. Mpunga kiasi gani? Mkataba unasemaje? Kuna vipengele gani vimeboreshwa ili wasirudi kule ambako kuna wasumbua hivi sasa kwa Faisal Salum? Kaa nasi ili uweze kupata habari vizuri, lakini ni kuombe ulike video hii pamoja na kusubscribe ili uendelee kutushika mkono pamoja pia na uwe wa kwanza kupata video zetu kila tunapoziweka. Taarifa za ndani kutoka Yanga zinaeleza kuwa baada ya Diarra na Aucho, mabosi wa chama hilo la wananchi wamechagua kuhakikisha ya kwamba wanampa mkataba mpya Dickson Job kutokana na sababu kadhaa, lakini mbili ndiyo za msingi zaidi. Sababu ya kwanza ni beki huyo kuwindwa na watani wao wa jadi Simba pamoja pia na Azam, lakini kuna timu nyingine kadhaa kutokea Uarabuni, jambo ambalo Yanga wanaamini wangechelewa kidogo, Dickson Job huenda angeondoka kikosini hapo, kwani mkataba wake aliosaini akitokea Mtibwa unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Tayari Simba na Azam zilikuwa zimeonyesha nia ya kutaka kumsajili Dickson Job, na mazungumzo ya chini chini baina ya timu hizo na uwakilishi wa beki huyo tayari mazungumzo yalikuwa yameanza kwa usiri sana, jambo ambalo Yanga nao wakalishtukia na wakamaliza kazi. Sababu ya pili ni kiwango ambacho amekionyesha akiwa ni beki aliyecheza mechi nyingi zaidi za Yanga kwa msimu huu, tena kwa ubora mkubwa mno, na kuwa chaguo la kwanza kwa kocha Nasreddine Nabi kwenye eneo la ulinzi. Na mara nyingi amekuwa akibadilishiwa mabeki wenzie wa kucheza naye, na mara kadhaa amekuwa akicheza na Bakari Nondo Mwamnyeto, na mara kadhaa pia amecheza na Yannick Bangala, lakini mara chache pia amecheza na Ibrahim Bacca. Malecom tumejihakikishia ya kwamba Job amesaini mkataba mpya ambao utambakiza Yanga mpaka mwaka 2024 kama ilivyo kwa Aucho pamoja na Diarra, na amevuta mkwanja mrefu kweli kweli na kwa baada ya kusaini mkataba huo mpya. Kwa mujibu wa mkataba huo mpya ya Job huenda akalipwa mara mbili ya mshahara aliyokuwa anaupata mwanzo. Hivyo inasemekana ya kwamba huenda akawa anapata mshahara wa kati ya milioni 7 mpaka 10 kwa mwezi, na ukijumlisha na marupurupu mengine huenda akakunja mpaka milioni 10 kwa mwezi. Lakini pia chanzo chetu kimefafanua ya kwamba mkataba mpya wa Job kutakuwa kuna kipengele ambacho kitamruhusu kuondoka kwa makubaliano maalum kama atapata ofa nzuri zaidi, lakini pia kipo cha kuongeza mkataba zaidi kwa Yanga kwa makubaliano maalum. Chanzo chetu kimesema amesaini mkataba mfupi kwa kuwa anaamini safari yake ya soka haitaishia Yanga tu, anaweza kupata ofa nyingine bora zaidi kuliko huko mbeleni. Ndiyo maana amefanya hivyo ili ikitokea iwe rahisi kwake kuondoka Jangwani. Kwa upande wa rais wa Yanga Engineer Hersi Said alisema timu yao imejipanga kuwaboreshea maslahi na kuhakikisha mastaa wote muhimu inawabakiza kikosini kwa namna yoyote ile. Engineer amesema Yanga ni kubwa mno kaka, tunataka kuendelea kujiimarisha kwa kuwatengenezea mazingira mazuri wachezaji wetu na kuwabakisha hapa ili tuendelee kutengeneza kikosi imara na bora zaidi. Ikumbukwe ya kwamba Dickson Job alijiunga na Yanga mwaka 2021 akitokea Mtibwa Sugar, ambapo mkataba huo wa miaka miwili ulikuwa unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Kwa taarifa nyingi za michezo na burudani kwa kama hizi, cha kufanya tu wewe ni kusubscribe na kulike video.